Ambapo watu wenye ulemavu mbalimbali hawako nyuma katika mapinduzi ya tehama, wakijitahidi kusoma sawa na watu wasiokuwa na ulemavu. Katika hatua nyingine, kampuni ya Airtel imeonyesha nia ya kufanyia kazi ugunduzi wa mtaalamu mmoja asiyeona ambaye ametengeneza vocha maalum kwa ajili ya watu wasioona. Ungana na wanahadubini wetu kujua mengi kuhusu ugunduzi huo.
Kwa maana ya kompyuta, moja ya mashine muhimu kuanzia karne ya 20, ikiwa na uwezo mkubwa wa kukusanya na kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali. Kompyuta ni utambuzi muhimu wa binadamu katika karne ya 20, ikiwa na uwezo mkubwa kuliko binadamu katika kurahisisha kazi. Popote pale utakapoingia ofisi yoyote, macho yako yatakutana na kompyuta zikitumika kufanya kazi kwa maendeleo ya kisasa. Katika hali hii, mtu wa kila rika huiona kompyuta kama kifaa muhimu katika maendeleo yake. Kwa upande mwingine, walemavu bila kujali ulemavu wao, nao hawakuachwa nyuma na maendeleo ya teknolojia. Kwa ulemavu sio mwisho wa maisha na wala sio kikwazo cha kwenda na wakati na teknolojia za kisasa. Natembelea Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hapa kuna walemavu mbalimbali wakiwemo viziwi na wasioona. Naanza kwa viziwi, na hapa wako kazini. Lengo ni kusaka elimu na kuthibitisha kuwa uwezo wa kwenda na wakati na teknolojia wanao. Bila shaka hii ni hatua nzuri kwa watu wenye ulemavu kuhakikisha wanaondokana na utegemezi. Je, wanasema nini kuhusu kwenda na wakati?
Kwanza na kuhusu matumizi ya tehama kwa viziwi, bado tuko nyuma sana. Hapo hali sio nzuri kwa viziwi. Viziwi tumepata nafasi ya kujifunza mambo ya tehama hapa. Kabla ya hapo hatukuwa tunajua masuala haya ya tehama na wala hatukuwa tumejifunza masuala haya ya kompyuta. Sasa mambo yanabadilika badilika, na kweli inabidi tujifunze ili kwenda na wakati, tuweze tukapata ushirikiano. Ushirikiano wa chuo kikuu hiki kimetambua kabisa.
Lakini wanawezaje kujua teknolojia hizi za kisasa wakati ni viziwi na huzungumza kwa ishara?
Mimi ni kiziwi na wanafunzi wote ni viziwi, kwa hiyo natumia lugha ya alama na wanaelewa haraka. Mwanafunzi kiziwi, mwalimu. Kwa hiyo kwa matumizi ya lugha ya alama ambayo ndio lugha yetu, basi tunaiamini wanaelewa kwa haraka. Kama unavyofahamu, viziwi wana changamoto nyingi katika kutumia ICT. Tumepata njia sisi viziwi tumejifunza, tumepata namna ya kujifunza mambo ya ICT kupitia mwalimu wetu ambaye naye pia ni kiziwi.
Na sasa ni katika darasa la wasioona ambao nao wanajifunza matumizi ya tarakilishi ijulikanayo kama kompyuta. Nataka kujua nini kimewavutia kutaka kuijua kompyuta.
Hatujui mara ya kompyuta ikoje. Kwa upande wangu mimi nilikuwa sijui hata kompyuta inakaaje kaaje. Hata nikiwa nikisikia keyboard sana kwenye keyboard, mimi najua ile keyboard ya muziki wa kanisani.
Wakati naendelea tena kuhangaika nijue sasa nitaishije, ndo nikaja kupata tena taarifa kwamba hapa Chuo Kikuu Huria kuna kozi ambayo inafundishwa ya watu wenye ulemavu, especially masuala ya kompyuta.
Na je, wanajifunza vipi teknolojia hii ikiwa hawaoni?
U B A S E D space I N in space S.
Nazungumza na walimu wao ambao nao wanaeleza changamoto wanazoziona kuhusu walemavu kwenda na sayansi na teknolojia.
Hii elimu kwa ajili ya watu wenye ulemavu ni kitu ambacho kinahitaji kuinuliwa sana. Ukiangalia jinsi mabadiliko yanavyokwenda, hatuna mahali pengine popote tutatengeneza jamii tofauti, na ufundishaji wa hawa unahitaji muda mrefu. Huwezi kuwachanganya kwenye darasa la kawaida. Kuwachanganya darasa la kawaida lazima wawe wameshajifunza basic skills. Kwa hiyo hapa wanajifunza basic skills, lakini maono makubwa ya Chuo Kikuu Huria ni kuhakikisha baadaye hao wote wasome pamoja, lakini baada ya kila mmoja anajua kompyuta.
Ulemavu kwa kweli sio ndio mwisho wa maisha. Ni watu tu kutokukata tamaa. Actually mtu asikate tamaa anapopata haya. Ni changamoto za maisha. Ulemavu ni changamoto za maisha. Ukikupata ni kujaribu kwamba uende hatua nyingine, kwa sababu sasa hivi kuna mifano mingi tu, wanaona kwenye ma TV, wanaona kwenye magazeti, wanasikia wengine. Kwa hiyo ukipata ulemavu bado kuna sehemu za kukimbilia.
Kama hiyo haitoshi, Hadubini hii leo ni kiguu na njia kuwatafuta walemavu, viziwi na wasioona. Na sasa ni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nakutana na mlemavu mwingine wa macho. Bila shaka kutokana na wanaoona kushindwa kujali maslahi ya watu wasioona, anagundua vocha maalum za watu wasioona ili nao washiriki kikamilifu katika maendeleo ya tehama. Ni kipi hasa kimekusukuma wewe kutengeneza au kubuni vocha hizi kwa ajili ya watu wasioona?
Tangu kuwepo kwa mawasiliano au maendeleo ya mawasiliano ya simu za mkononi, hayajakuwepo maandishi yasiyoona kabisa. Kwa hiyo kwa asiye na yeyote hawezi kuweka vocha kwenye simu yake mpaka ahitaji msaada kwa mtu amsomee. Sasa swala hili ndilo lilinisukuma kuona kwamba na wasiona pia kuna mapungufu ya wao katika upande wa mawasiliano, ambapo inamwezesha yeye tu kuwa hawezi kujitegemea katika hilo mpaka ahitaji msaada kwa mtu ambaye wakati mwingine pia si kila mtu mwaminifu.
Nataka kujua kuwa kuna walemavu wangapi wa macho nchini na je, ugunduzi wake wa vocha umefikia wapi?
Kwa takwimu ya haraka haraka ambayo nimepata hivi karibuni, japo sijathibitisha sana, lakini wasio nako zaidi ya milioni 1 hapa Tanzania. Kuwa na idea hii tangu mwaka 2007 ambapo nilifanya mawasiliano na kampuni mojawapo hapa nchini kuhakikisha kama hiyo idea wanayo, wakanijibu kwamba hawana kabisa, na ndipo nikaanza research ambayo ilinigharimu miezi 9. Maana baada hapo mwaka 2008 ndipo nikaanza kulishughulikia hili kuanzia katika Tume ya Sayansi na Teknolojia, baada ya kupata uthibitisho wa innovation yangu na kupata uhakika kwamba vocha za maandishi yasiyo na yani braille inawezekana ikatumika upande wa sekta binafsi ama kwa upande wa serikali, kwamba imefika wakati wao kuwa na mtazamo chanya. Yale mawazo kwamba Watanzania hawana cha kufanya au hata wakifanya jambo lenye faida, hususan kwa upande wa wagunduzi wengi wa teknolojia hapa nchini, wapewe kipaumbele, na hili litaleta mwamko mkubwa wa ushindani wa kimaendeleo badala ya kupuuzwa na kuonekana watu wanaoshughulika na ugunduzi mbalimbali wanaachwa hivi hivi bila kufanyiwa kazi yoyote. Na hili likizingatiwa litakuwa ushahidi mkubwa wa mambo ambayo yanaweza kufanyika hapa hapa pasipo kutegemea mambo ama maendeleo kutoka kwenye nchi za magharibi.
Kutoka hapa, Dira ya Hadubini ikiguna njia mtaani na kuishia katika kampuni za simu. Kwanza ni Tigo, ambapo hapa nilikosa majibu kuhusu swali langu moja tu kuwa je, wana mpango wowote wa kutengeneza vocha kwa ajili ya wasioona? Na sasa ni Airtel, nakutana na afisa wa habari na mahusiano ambaye yeye hakusita kujibu swali langu.
Niseme kwamba kwa niaba ya Airtel Tanzania tunawashukuru TBC na kwa ujio wenu kwa kuja kufuatilia swala hilo. Sisi kama Airtel tunaweza kusema kwamba tumesikia kutoka kwenu hilo swala, kama hiyo vocha ambayo inasemekana kwamba Huyu mtu ameweza kuitengeneza kutokana na hali yake ilivyo na jinsi ambavyo ilivyo. Kikweli Tanzania hatujawahi kuwa na vocha za design hiyo. Kuna vocha za aina nyingi watu wanaweza kujinunulia kwa kutumia Airtel Money, kutumia ile ya kurushiana au kununua vocha za kawaida za kukwaruza, lakini hakuna teknolojia ya design hiyo kutengeneza vocha kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo sisi tunataka tu kutoa rai kwa yeyote ambaye amefanya hivyo, milango kwetu iko wazi, akaribie, atuletee, tutaangalia kama kuna chochote tunachoweza kufanya kati yetu sisi na yeye. Sisi hata tuko tayari, tutawaambia na tutawaita Watanzania watajua kabisa kwamba hiyo alifanya lile kwa ajili ya wenzake, kwa ajili yake yeye, tumelitambua.
Darasa la wanafunzi 15 viziwi ambao wanasoma katika Chuo Kikuu Huria Tanzania tawi la Dar es Salaam hapa Kinondoni. Wao wanasomea somo la kompyuta, kuijua na kuijua pia kuitengeneza. Lakini je, mara baada ya kumaliza elimu hii fursa zipo kwa watu kama hawa? Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Zaituni Mkwama wa TBC, na kwa lugha ya alama Hadubini ya TBC Dar es Salaam.